Million 500 households ya Masinga. Hiyo pesa haitoshi. Kweli si kweli? Hiyo pesa, si tumesema kila nyumba lazima iwe na stima? Kwa sababu stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo pesa haitoshi, mimi nataka niwaulize, mnanituma mimi na Mwalyo twende tuongeze hiyo pesa ya stima ndio tuharakishe tupate stima, kila mtu apate stima? Wacha niulize tena, munakubalia Mwalyo na mimi twende tukatafute rais ndio aamrishe hiyo stima iongezwe kabla hajakuja hapa iwe imeongezwa? Ama mungetaka Mwalyo aendelee kurandaranda huko na siasa ya bure akisema sijui nani atakuwa rais 2027, sijui nani hatakuwa rais, sijui nani atafanya 5 terms, nani atafanya sijui no term. Hiyo ndio kazi mnataka Mwalyo afanye saa hii? Kwani sasa ni wakati wa kampeni? Naona watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya sijui term gani. Mimi nacheka tu naangalia nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko saa hii? Si mambo ya 2027 ni ya Mungu? Alafu una watu huko sijui nini. Sasa nani alisema si lazima mtu afanye term 20? Nani alisema hivyo? Kiongozi ukipatiwa hata kuongoza siku moja, fanyia wananchi kazi. Hiyo mambo ingine wachia Mungu. Tunaelewana wananchi? Hii mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu wengine, hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika, kama tutakuwa area. Na watu wengine wanaongea na kiburi hapa ni watu wadogo sana, watu kidogo kwa siasa ya Kenya. They are little people. Hii Kenya ni complex. Kenya is not a small place. It's a country like no other. Siasa ya Kenya sio siasa ingine inafanywa nchi zingine, sitaki kutaja. Ni ngumu kwa sababu wananchi wamechanuka, mahitaji ni mengi, ile maneno inahitajika, kazi kubwa na kazi ngumu. Sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala na kungojea wasifiwe, wapigiwe makofi ati kwa sababu ni watu ya kubwa. Hii inataka bidii. So watulize boli, ukiwaona waambie relax my friend. Hawawezani na hii maneno. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa mwaka 2 and I can account for every day what I did in those 2 years. Mimi nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab tukiwa na askari wangu, mimi mwenyewe nikiwa waziri. Sio kukaa Nairobi na kutoa taarifa ukiwa hapo, sijui unaongea Kiingereza hapo ati ijulikane wewe ni mkubwa. Mimi nilikuwa navaa magwada ya vita, naenda Boni, naishi huko mwezi 2. Kuna mtu hata anajua mahali niko. Hiyo Lamu, Wakamba wengi na Wameru na Wakikuyu wako kule Lamu. Walikuwa wamenyoroshwa na magaidi, walikuwa wanauawa kama inzi kila siku. So mimi nikahamia huko mpaka nikawacha amani imepatikana pale. I can account for my time. I have no regret. I can say what I did every day, including Sundays and public holidays. Rais akanipatia hiyo kazi, nikaenda pale Northeastern, ile mahali ya Al-Shabaab. Nilikuwa nakaa huko na askari. Nasikia bomu hapa, bomu pale, sijui askari wameuawa hapa, wananchi na huko hapo. Yeah. Ala. Nikaenda North Rift. Si bandits walikuwa wananyorosha watu kule North Rift huko. Si nilikuwa naishi huko. I was there permanently. Hiyo Baringo yote, Laikipia, Samburu, Turkana, West Pokot, nilikuwa naishi huko. Daily. Unasikia bomu hapa, imelipuka hapa, oh, askari wameuawa, mwananchi. I stayed there with my officers because that is what leadership requires. Ukipatikana kwa bahati mbaya, unaenda. Kwa uko kazini, utafanya nini? Si kazi ni kazi. Yeah.
Watu wengine wanapiga kelele hapa, hawajawahi fanya kitu yoyote, hawaelewi anything. Kazi yao ni kuzurura tu na kupigia watu kelele kwa barabara, ati sijui nini, sijui how many times. Wacha wakati ufike wa campaign, my friend. Watapatwa na kigugumizi, they will not even talk. Mtu atakuwa anaulizwa saa hilo ulikuwa kitu fulani, ulileta nini hapa Masinga? Yeah, mimi nitakuja nijitetee. Hiyo stima naenda kutafuta na Mwalio ni ya kujitetea. Hiyo stima unasikia nikisukuma Mwalio tukatafute tuongeze, ndio tutajitetea naye. Si mumeomba mpaka barabara ingine mpya? Si Mwalio amesema hiyo ya kwenda Ndithini imemalizika, lakini mnataka barabara ingine? Nitafute nisitafute? Nitafute nisitafute? Siko barabara hii inaitwa sijui Kiangonde, Masinga kwenda Kithyoko. Nitafute nisitafute jameni? Rais apeane hiyo barabara na ijengwe. Alafu hao wengine watasema walifanya nini? Ama ni kuchochea tu ukabila hapa na nini na mambo ya bure. Wakwenda kabisa. Mnakubaliana na nyinyi na mimi watu ya Masinga? Wakwenda wakiendanga. Unajua watu wengine wanaona tukiwa cool, wanafikiri sisi ati hatuelewi siasa. Sisi ndio wenyewe. Mtu amepigana na Al-Shabaab ya Boni Forest na bandits ya North Rift, atashindwa kupigana na wanasiasa wawili hapa wachochezi? Hao nitawamalizia asubuhi na mapema. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ile nguvu niko nayo kwa serikali ni ya kutetea wananchi wa Kenya, sio ya kutisha, sio ya kuleta vitisho, sio ya kuleta migawanyiko, sio ya kupromote kabila moja na halafu ile makabila ingine na wachwa. Ile nguvu nimepewa ni ya kulinda, nikisaidia rais kuhakikisha kwamba nchi yetu iko na umoja, kila sehemu imepata maendeleo, nikishirikiana na viongozi wetu mashinani, tusaidie rais ndio asiwe na mzigo peke yake, ndio anahangaika na wale watu wengine wameenda starehe. Kwa hivyo mimi nataka niseme nimekuja hapa, na ukisikia vile naongea, si mimi niko nyumbani. Si mtu akiongea hivyo unajua tu mtu ako nyumbani. Nemosie. Eh? Ama namna gani? Mnaniambia I feel at home. Wangapi wanasema feel at home hapa? So please, mimi nataka nisimalizie kwa kuwaambia please, mambo ya kura itafika siku yake, tutapiga uchaguzi. Uchaguzi ni siku moja. Ule atachaguliwa ndio atakuwa kiongozi wa kila mtu. Ule hatapata angojee, labda siku ingine Mungu atampatia. Ama namna gani Wakamba? Ama namna gani Mbaito? Kwa hivyo hatutaki watu wa kutisha sisi, na mimi nataka niseme, mimi nitakanyangia hapo. Mimi silali. Mimi kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma Kenya mbele. Mimi sisukumi tu tamu. Yeah? Saa hii Mungu already ametupatia nafasi tufanye kazi ya leo. Mambo ya huko mbele Mungu ndiye anajua. Kuna mambo ya kukoroga watu hapa na bure kabisa, kwende kabisa. Na watu waheshimiane, wawe na heshima na viongozi, wawe na heshima na wananchi. Bana, ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama wewe utaishi milele kama jiwe ama kama mlima. Hapana, haiwezekani. So hao watu hawatujui, wanatuonanga tuko quiet hivi. Wako na madharau mingi mingi, madharau, madharau, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Yes, wakwende wasikwende, wakwende wasikwende, waende wakiendanga, waende one way. Wangapi anasema waende one way? Wachochezi na wakabila wakwende one way. Asante sana. Kuna MCAs.